Abu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV, karibu ikiwa ni Jumapili nyingine tena, siku nyingine tena tumeweza kukutana hapa katika kituo cha Abu Jadawi Islamic Dua Center. Lengo ni moja tu, ni kupata dua pamoja na madarasa mbalimbali ya kina mama pamoja na kina baba ambayo yanaendelea ndani ya kituo hiki cha Abu Jadawi Islamic Dua Center. Watu wakiwa wanaendelea kuingia na Sheikh Adnan akiwa anaendelea kuwapa darsa kwa ajili tu kuweza kumsubiri rais wa kituo hiki cha Abu Jadawi Islamic Dua Center, namzungumzia Abu Jadawi mwenyewe, kwa ajili ya kuweza kufika na kuweza kuongea na wanafamilia wake na kuwapatia zawadi ambayo amekuja nayo siku hii hapa ya leo. Leo kuna zawadi inatolewa ndani ya kituo cha Abu Jadawi Islamic Dua Center. Pengine bahati ni yako pia kuweza kupata zawadi hii, unatakiwa kufika katika kituo chetu kilichopo maeneo ya mtaa wa Rufiji karibu na kituo cha daladala cha Yuta. Ama pia kwa wewe mwenye maradhi unahitaji huduma ya private, unaweza kufika Mbugani soko jipya kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Pale kuna frame nyingi za maduka, kuna duka moja juu lina bango kubwa sana limeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center, duka la madawa ya kisunna. Hapo utapata vitu vyote ambavyo unavitaka kuweza kuondoa maradhi, nuksi, mikosi yote ambayo uko nayo. Naitwa Farida Saif, kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare kutakufanya uzidi kuendelea kuona mambo ambayo yanaendelea Jumapili hii ya leo ndani ya Abu Jadawi Islamic Dua Center.
Wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na sahaba wake kwa ujumla, nizirejeshe kwa mara nyingine shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniafikisha mimi, kadhalika kukuafikisheni nyinyi kuidiriki siku ya leo na kuhudhuria katika dua hii. Naamini haya ni majaala yake Allah tabaraka wa taala, na wala si ujanja wetu. Hivyo basi hii ni neema kubwa, kila mmoja basi atoe kilma cha kushukuru, aseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba na akatuweka katika mgongo huu wa dunia, hakutuacha hivi hivi, bali ametuwekea mitihani. Tusikilizane vizuri. Mwenyezi Mungu hakutuacha hivi hivi, bali ametuwekea mitihani, na miongoni mwa mitihani tuliowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watu wabaya au viumbe wabaya, na hakuna kiumbe aliokuwa mbaya katika dunia hii kama mchawi. Mchawi ni kiumbe mbaya sana. Ubaya wa mchawi unafanana na nyoka. Nyoka anaweza kumvizia mtu ambaye ni mnene kweli kweli, kisha akamgonga, na baada ya kumgonga yule bwana akishakufa, wala yule nyoka hamli, hawezi kumla. Sasa unaweza ukajiuliza, nini kusudio la nyoka? Nini lengo la nyoka kumgonga huyu bwana wala asimle? Ndivyo alivyo mchawi. Mchawi anaweza akakasirika na wewe akaamua kukufanyia uchawi, lakini asinufaike katika kile kitendo cha kukufanyia wewe uchawi, asinufaike. Kwa mfano, akikuroga maradhi wewe ukawa ni mtu mwenye kuugua, yeye ananufaika na nini? Hakuna anachonufaika nacho. Sio kwamba ile afya Uliokuwa nayo wewe itahama kutoka kwake ije kwako. Sio hivyo. Kakuroga nuksi wewe, umekuwa ni mtu wa mabalaa tu katika biashara zako, katika ndoa yako. Si kwamba ile mali uliokuwa nayo wewe na biashara uliokuwa unafanya wewe itahama kutoka kwake iende kwake, lakini yeye furaha yake, yeye raha yake ni kukuona wewe unataabika, ni kukuona wewe unahangaika, hanufaiki kwa lolote. Hivi ndivyo alivyo mchawi. Ndio maana tunasema mchawi ni kiumbe mbaya sana, na mchawi anazo dalili, lakini kwa dalili hizi nitakazozitaja isiwe ni sababu ya kuwasingizia watu uchawi. Tunaambiwa tajidu dhulmata alkufri fi wajhihi masdulatan, ukimtazama mchawi kwenye uso wake utaona giza la ukafiri limetanda. Mchawi huwa anapoteza nuru, hana nuru, na wakati mwingine hata watoto wadogo hupata wakamuogopa, wakimtazama tu watoto wanaanza kulia. Akiwabeba watoto, watoto hawataki, wanalia. Kwa nini? Dhulmatan kufri masdulatan fi wajhihi, lile giza la ukafiri, giza la ushirikina limetanda katika uso wake. Amekuwa ni mtu mwenye kutisha. Lakini hicho sio kipimo cha 100%. Si mkawavamia watu ambao macho yao ni mekundu mkasema ni wachawi. Wakati mwingine macho mekundu kwa sababu ya moshi, lakini unapofanya mambo ya kishirikina, mambo ya kichawi, Mwenyezi Mungu huwa anaondosha nuru katika uso wako. Kwa hiyo kiumbe mbaya anayetutesa katika maisha haya ya dunia na umekuwa ni mtihani mkubwa kwetu sisi ni hawa wachawi, lakini anayefuatia ni huyu sheitani, kwa sababu yeye ndiye anayetumwa na mchawi kufikisha uchawi katika miili yetu, kufikisha uchawi katika majumba yetu na kufikisha uchawi katika biashara zetu. Na kwa bahati mbaya sheitani amekuwa haonekani, yeye na kundi lake wanatuona, lakini sisi hatuwaoni. Kwa hiyo imekuwa kuna urahisi mkubwa kufanya analolitaka katika miili yetu na katika biashara zetu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha ramli. Sasa tunajuaje kama tunachezewa na wachawi? Tunafahamu vipi kama mashaitani wanatuadhibu? Tunajua vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta ndoto. Mitume wa Allah salawatullahi wasalamu alaihim, wao wanapokea wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hupata wakaelezwa mambo ambayo walikuwa hawayajui. Hao ni mitume wa Allah. Lakini sisi tunajuaje kama wachawi wanatuchezea, mashaitani wanatuchezea? Mwenyezi Mungu akatuletea ndoto. Na unapoota usije ukapuuza. Kuna bwana mmoja ananiuliza, shekhe, unaweza ukawa umelala lakini ukaota unakutana na mtu alokufa siku nyingi, unazungumza naye, mnapanga naye mipango, shekhe, hii imekaaje? Nikamwambia mwanadamu huwa anakufa mara mbili. Yaani vifo kwa mwanadamu vimegawanyika katika sehemu ngapi? Kuna mautu hakiki, kuna kifo cha kweli. Kifo cha kweli ni kutenganishwa roho na mwili wako, na ile roho isirudi tena katika mwili wako. Hii inaitwa mautu hakiki, ni kifo cha kweli. Lakini aina ya pili ya kifo ni kifo kile cha kulala usingizi. Pia hicho ni kifo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufundisha, unapokuwa umelala ukiamka asubuhi unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu, useme alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Shukurani zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye ametufisha, ambaye katuhuisha baada ya kuwa ametufisha, na kwake yeye tutafufuliwa. Sasa Kama kulala sio kufa, kwa nini unasema namshukuru Mungu ambaye amenipa uhai baada ya kuwa amenifisha? Kwa kule kulala ni kifo, lakini tofauti iko sehemu moja tu. Unapokufa kwa kulala, ile roho huwa inarudi. Ikisharudi ndio unashtuka asubuhi, unasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Lakini ulikuwa umekufa kweli. Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Ar-Ruh kilichotungwa na mwanawachuoni Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, amezungumzia hivi: mwanadamu anapolala akaota anakutana na mtu alokufa, huwa zinatolewa roho za watu waliokuwa hai, na Mwenyezi Mungu huwa anaziachilia zile roho ambazo ziko katika maisha ya barzakhi, maisha ya akhera, zinakuja zinakutana na roho za wale waliokuwa hai. Zikishakutana ndipo pale wewe ulolala unaanza kuota, unamuota mama yako au baba yako alikufa siku nyingi, uko naye, unazungumza naye, unapanga naye mipango, anakuhusia, anakuelekeza. Roho yako wewe imetoka katika mwili wako, imekwenda kukutana na roho ya yule mtu ambaye alikufa siku nyingi. Basi pale wewe unakuwa unapata njozi. Lakini ile mionzi ya roho yako wewe ulio hai huwa ina mawasiliano na kiwiliwili. Ile mionzi ya roho ambayo wewe uko hai, hujafa kile kifo cha kweli, ile mionzi yake ina mawasiliano. Kwa hiyo unakuwa umelala kitandani, lakini kile ambacho kinafanywa na roho yako unakuwa unakiona ukiwa usingizini. Haya ni hakika kabisa. Na kuna baadhi ya watu wamekushawaona watu waliokufa siku nyingi, wako katika maisha mazuri kule akhera, kisha wanasemezana, huyo ambaye amelala anamuuliza yule aliyokufa siku nyingi, Mwenyezi Mungu kakufanyia nini huko? Anasema amenilipa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Je, na fulani naye sikatangulia mbele ya haki, naye amewekwa kwenye makazi gani? Maiti anasema yule yuko kwenye daraja ya juu, amenizidi mimi. Ni kweli mambo kama haya, na ndio maana tunaona anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qasama ar-ru'ya ala thalathati aqsam. Ndio maana Mtume amezigawanya ndoto katika mafungu mangapi? Katika mafungu matatu. Mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki kutokana na matamanio ya nafsi. Analolitamka Mtume ni wahyi kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa mtume huyu ambaye hatamki kutokana na matamanio ya nafsi amezigawanya ndoto katika mafungu mangapi? Katika mafungu matatu. Mojawapo katika haya mafungu matatu, Mtume anasema faruqya bushra min Allah taala. Mtu anaweza akaota, lakini ikawa kile alichokiota ni maono kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaonyeshwa. Unaweza ukaonyeshwa jambo zuri, mafanikio katika biashara, mafanikio katika ndoa, mafanikio katika kazi, unaonyeshwa vitu vizuri. Kwa nini Allah anakuonyesha? Ili utake msaada kwake kwa dua, ikiwezekana na kutumia dawa, ili uweze kuyafikia yale mazuri uliyoyaona kupitia ndoto, ili Allah akufanyie wepesi uyafikie mazuri uliyoyaona kupitia ndoto kwa msaada wa dua na dawa. Lakini unaweza ukaonyeshwa jambo baya kabisa, na ndio maana siku zote mimi huwa nasema usiridhike unapokuwa wewe huoti, usiridhike. Kuna baadhi ya watu wanaridhika, haoti anaridhika tu, akiota ikifika asubuhi anasahau, anaona kawaida. Tena mimi mtu anaponijia nikamuuliza huwa unaota, akiniambia haoti, huwa napata shida sana kujua tatizo lake linasababishwa na nini, kwa sababu sisi ambao hatupigi ramli tunajua tatizo la mtu linasababishwa na nini kupitia ndoto. Sasa mchawi anapokuroga, iwe ni maradhi, iwe ni nuksi, iwe ni uchawi, iwe ni balaa, huwa anakufunga wewe usiote. Sasa miongoni mwa vile vitakavyokusaidia wewe ujue umerogwa nini na pengine nani alokuroga ni ndoto. Anakufunga au anaweza kukusahaulisha ndoto. Umeota usiku, ikifika asubuhi umesahau.
Kwa hiyo inatuia ugumu sisi kujua wewe una tatizo gani, na ndio maana wengine huenda wakapiga ramli, na ramli ni uongo tu, ramli hazina ukweli. Tukwambieni ukweli. Hata mimi ukinijia hapa ukaniambia shekhe, nataka nipigie ramli, mimi naweza nikakwambia mpaka jana ulikula nini, hata uliota nini, kilijiri nini, naweza kukuambia, lakini mambo ambayo hayana uhakika na ikawa ni kweli. Lakini msaada mkubwa ni wewe kuota, kuhadithia ndoto zako, kwa sababu anayekuonyesha ni Allah tabaraka wa taala kwamba umefanyiwa nini na unatakiwa ufanye nini. Ndio maana tunasisitiza sana katika wiki hii ya ndoto, watu wachukue hizi karatasi wakalalie hizi karatasi, biidhnillahi taala zinakufungua wewe ambaye huoti. Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa utukufu wako tukutanishe na kila kheri utakayotuonyesha kupitia ndoto, na utuepushe na kila shari utakayotuonyesha kupitia ndoto. Ee Mwenyezi Mungu, vitie nuru viwiliwili vyetu, tuondolee huzuni, dhiki na shida. Birahmatika ya arhamar rahimin.
Rahmatika ya arhamar rahimin.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Amin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Amin.
Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim.
Amin.
Ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Amin.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
آمين.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
آمين.
لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا.
آمين.
غفرانك ربنا وإليك المصير.
آمين.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
آمين.
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
آمين.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
آمين.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
آمين.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
آمين.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
آمين.
له ما في السماوات وما في الأرض.
آمين.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
آمين.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
آمين.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
آمين.
وسع كرسيه السماوات والأرض.
آمين.
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. فاعلموا أنه
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله الله، لا إله إلا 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 الله.
لا إله إلا الله الحليم الكريم.
آمين.
لا إله إلا الله العلي العظيم.
آمين.
لا إله إلا الله الرحمن الرحيم.
آمين.
لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش العظيم.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
آمين. آمين.
وسبح بحمد ربك واستغفره.
آمين.
إنه كان توابا.
أستغفر الله، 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 أستغفر الله.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه.
آمين.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه.
آمين.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
آمين.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه
وسلموا تسليما كثيرا كثيرا إلى يوم الدين.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
نتلقاه شرا
نتوقى خيرا نتلقاه شرا نتوقى خيرا نتلقاه شرا نتوقى
خيرا نتلقاه شرا
نتوقى خيرا نتلقاه شرا نتوقى خيرا نتلقاه شرا نتوقى
خيرا
نتلقاه شرا نتوقى خيرا نتلقاه شرا نتوقى خيرا نتلقاه شرا نتوقى
خيرا نتلقاه شرا
نتوقى خيرا نتلقاه شرا نتوقى خيرا نتلقاه شرا نتوقى
خيرا نتلقى شرا
نتوقى خيرا نتلقاه شرا نتوقى خيرا نتلقاه شرا نتوقى
خيرا
نتلقى شرا نتلقاه شرا نتوقى، خيرا نتلقاه شرا نتوقى، خيرا نتلقى شرا نتوقى، خيرا نتلقاه شرا نتوقى، خيرا نتلقاه شرا نتوقى، خيرا نتلقى شرا نتوقى، خيرا نتلقاه شرا نتوقى، خيرا نتلقاه شرا نتوقى، خيرا نتلقى شرا نتوقى، خيرا نتلقاه شرا نتوقى، خيرا نتلقاه شرا نتوقى، خيرا نتلقى شرا نتوقى، خيرا نتلقاه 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 شرا نتوقى.
يا أرحم الراحمين، يا لطيف يا لطيف الطف بنا بلطفك الخفي.
آمين. آمين.
يا لطيف بالقدرة التي استويت بها على العرش فلم يعلم أحدا كيفية استوائك عليه.
آمين.
اكفنا شر كل شرير يا من كان قبل أن يكون شيء، وهو المكون لكل شيء ومن يكون بعد لا يكون شيء.
آمين.
نسألك برحمة من اللحظات الحافظات، الغافرات الراحمات، المنجيات يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، لا إله إلا أنت رب العالمين أرحم الراحمين.
آمين. آمين. آمين.
الحنان المنان، بديع السماوات والأرض رب العرش العظيم.
آمين. آمين.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ملجأ كل هارب،
آمين.
ملجأ كل هارب ومأوى كل خائف.
آمين.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
أقي بها أنفسنا وديننا وأهلنا ومالنا وجميع نعم إلهنا ومولانا وسيدنا عندنا.
آمين. آمين.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
نمتنع بها من ظلم من أراد ظلمنا من جميع خلق الله.
آمين.
خيرا نتلاقى شرا نتوقى،
خيرا نتلقاه شرا نتوقى، خيرا نتلقاه شرا نتوقى،
خيرا نتلاقى شرا نتوقى،
خيرا نتلقاه شرا نتوقى، خيرا نتلقاه شرا
إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
نطمس بها جهد من بغى علينا من جميع خلق الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
نكف بها عدوان من اعتدى علينا من جميع خلق الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
نضعف بها كيد من كادنا من جميع خلق الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
نصيب بها مكر من مكر بنا من جميع خلق الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نبطل بها سعايا من سعى علينا من جميع خلق الله.
آمين.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نضل بها من تعسس علينا من جميع خلق الله. خيرا نتلقاه شرا نتوقاه.
خيرا نتلقاه
شرا
نتوقاه.
الله
خيرا نتلقاه شرا نتوقاه.
خيرا نتلقاه شرا نتوقاه.
خيرا نتلقاه
شرا نتوقاه.
خيرا نتلقاه
شرا
نتوقاه.
ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نهين بها من أهاننا من جميع خلق الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نقصد بها ظالمنا من جميع خلق الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نقدر بها على ذي القدرة علينا من جميع خلق الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نستدفع بها شر من أرادنا بشر من جميع خلق الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. استغاثة بعزة الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. استغاثة بقوة الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. استجارة بقدرة الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نستعين بها على محيانا ومماتنا وعند نزول ملك الموت بنا ومعالجة سكراته وغمراته. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نحصن بها أرواحنا وأعضاءنا وشعرنا وبشرنا. خيرا نتلاقى شرا نتوقى.
خيرا نتلقاه شرا نتوقى.
الله
خيرا نتلقاه
شرا
نتوقى.
الله خيرا نتلاقى شرا نتوقى.
خيرا نتلقاه
شرا
نتوقى.
الله
خيرا نتلقاه
شرا نتوقى. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إذا أدخلنا قبورا فريدا واحدا خاليا بأعمالنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نستعين بها على محشرنا إذا نشرت لنا صحفنا ورأينا ذنوبنا وخطايانا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إذا طال في القيامة وقوفنا واشتد عطشنا.
آمين.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
نثقل بها الميزان عند الجزاء إذا اشتد خوفنا.
آمين.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
نجوز بها الصراط مع الأولياء ونثبت بها أقدامنا.
آمين.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
نستقر بها في دار القرار مع الأبرار عدد ما يقولها.
آمين.
عدد ما قالها وما يقولها القائلون.
آمين.
منذ أول الدهر إلى آخره.
آمين.
عدد ما أحصاه كتاب الله وأحاط به علمه.
آمين.
وأضاعف ذلك أضعافا مضاعفة.
آمين.
وكل ضعف يتضاعف أضعافا ذلك.
آمين.
أضعافا مضاعفة.
آمين.
أبد الأبد.
آمين.
ومنتهى العدد بلا أمد.
آمين.
عدد لا يحصيه إلا هو. ولا يحيط به إلا علمه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
خيرا نتلاقى، شرا نتواقى.
خيرا نتلاقى،
شرا نتواقى. الله
خيرا نتلاقى،
شرا الله خيرا نتلاقى، شرا نتواقى.
نتواقى. خيرا نتلاقى،
شرا
نتواقى.
الله
خيرا نتلاقى،
شرا
نتواقى.
اللهم جملنا بالعافية والسلامة.
آمين.
وحققنا بالتقوى والاستقامة.
آمين.
وأعذنا من موجبات الندامة.
آمين.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
آمين.
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين.
Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe nali ya Rahman.
آمين.
Umkidhie na haja, mambo yawe sahlan.
آمين.
Umpe na faraja kila wakati abadan.
آمين.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
آمين.
Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajaalie atfal.
آمين.
Waondolee majuto, wawe ni wenye nawali.
آمين.
Wapate wengi watoto wenye kheri na akili.
آمين.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
آمين.
Ya Rabbi, jaalia shifa kwa kila mwenye maradhi.
آمين.
Dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi.
آمين.
Iwe kwake ni shifaa kama sunna na faradhi.
آمين.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
آمين.
Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke.
آمين.
Kwa dhahiri au faragha, hakika umwepuke.
آمين.
Bila miguu kusaga hata robo usibaki.
آمين.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
آمين.
Na kila aliye na shaitani, dua hii imwauni.
آمين.
Muondolee majini masubiani bila hata ya ubani.
آمين.
Umdhoofu shaitani pande zote mwilini.
آمين.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
آمين.
Asiye na mchumba mjaalie ya Rabbana.
آمين.
Bila kufukiza vumba, taqabbal subhana.
آمين.
Mwenye kheri mchumba na hekima nyingi sana.
آمين.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakuni.
آمين.
Aliye na mume mkali kama pilipili.
آمين.
Awe baridi si tamamu kama bulbul.
آمين.
Akunjue uso ndimu furaha kwa kila hali.
آمين.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
آمين.
Na wenye wake wakorofi, ya Rabbi, wajaalie sahali.
آمين.
Wawe wapole lutufi na tabia za halali.
آمين.
Wawe na kheri lufufi na shari wasizijali.
آمين.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
آمين.
Asiye na kazi waijua nia yake.
آمين.
Maisha ayachuze wala asiwe mpweke.
آمين.
Matajiri wamtake kama yuko peke yake.
آمين.
Taqabbal ya Mannani.
Nani iwe kun fayakun.
Amin.
Na aliye na kazi malipo ayapate.
Amin.
Na cheo kilicho wazi majuto yasimpate.
Amin.
Umpandishe na hadhi na heshima aipate.
Amin.
Taqabbal ya Mannani iwe kun fayakun.
Amin.
Na kila anayetufanyia uadui mpige kwa upanga tangu juu hadi chini.
Amin.
Mkatekate kwa mapanga watu wasimbaini.
Amin.
Usisimame uganga wala kombe sahanini.
Amin.
Taqabbal ya Mannani iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, huyo mtie jufani, mpe Ummu Subiani.
Amin.
Mtikise ulimini na hata midomoni.
Amin.
Na malaika wa jahimi wamwingie tumboni.
Amin.
Taqabbal ya Mannani iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila ajaye na shari waijua yake siri.
Amin.
Ivunje yake dhamiri isipate kutimia.
Amin.
Kila ajaye na kheri waijua yake kheri.
Amin.
Itilie nguvu kheri ishinde shari.
Amin.
Ya Rabbi, maadui zetu kama wapo mjini basi wahamie mashambani.
Amin.
Na kama wapo mashambani wahamie maporini.
Amin.
Na kama wapo maporini wakajitose mwituni.
Amin.
Taqabbal ya Mannani iwe kun fayakun.
Amin.
Tahassantu bi'izzati izzati llah.
Amin.
Wa bi'azamati azamati llah.
Amin.
Wa biqudrati qudrati llah.
Amin.
Wa bisultani sultani llah.
Amin.
Wa bijalali jalali llah.
Amin.
Wa bima jara bihi alqalam min indi llah.
Amin.
Wa bila hawla wala quwwata illa billah.
Amin.
Tahassantu bi'izzati izzati llah.
Amin.
Wa bi'azamati azamati llah.
Amin.
Wa bihaibati haibati llah.
Amin.
Wa biqudrati qudrati llah.
Amin.
Wa bijalali jalali llah.
Amin.
Wa bisultani sultani llah.
Amin.
Wa bima jara bihi alqalam min indi llah.
Amin.
Wa bila hawla wala quwwata illa billah.
Amin.
Tahassantu bi'izzati izzati llah.
Amin.
Wa bi'azamati azamati llah.
Amin.
Wa bihaibati haibati llah.
Amin.
Wa biqudrati qudrati llah.
Amin.
Wa bijalali jalali llah.
Amin.
Wa bisultani sultani llah.
Amin.
Wa bima jara bihi alqalam min indi llah.
Amin.
Wa bila hawla wala quwwata illa billah.
Amin.
Tahassantu bi'izzati izzati llah.
Amin.
Wa bi'azamati azamati llah.
Amin.
Wa bihaibati haibati llah.
Amin.
Wa bijalali jalali llah.
Amin.
Wa bisultani sultani llah.
Amin.
Wa biqudrati qudrati llah.
Amin.
Wa bima jara bihi alqalam min indi llah.
Amin.
Wa bila hawla wala quwwata illa billah.
Amin.
Allahumma anta alimu bima yakun.
Amin.
Ikfina sharra ma yakun.
Amin.
Qabla an yakuna hatta la yakun.
Amin.
Allahumma anta alim bima yanzil.
Amin.
Ikfina sharra ma yanzil.
Amin.
Qabla an yanzil hatta la yanzil.
Amin.
Allahumma anta alimu bima yadurru.
Amin.
Ikfina sharra ma yadurru.
Amin.
Qabla an yadurra hatta la yadurru.
Amin.
Allahumma anta alim bima yakun.
Amin.
Ikfina sharra ma yakun.
Amin.
Min aljinni washayatin.
Amin.
Wal abalisi wasubyan.
Amin.
Birahmatika ya azizu ya ghaffar.
Amin.
Anta jabbaru samawati wal ardi ya dhal jalal wal ikram.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mtume anasema minna dua wa min Allahi lijaba. Tunapeana ruhusa, lakini siku ya Alhamisi jioni kuna dawa tutakayotoa bure kulielekea tukio la ndoto. Kadhalika siku ya Ijumaa tutatoa dawa na siku ya Jumamosi, isipokuwa Jumapili tutagawa mau zaharani bure kwa watu 300. Mau zaharani bure kwa watu 300 tu watakaowahi. Tunafanya hivyo ili wakiwahi 300 wakapata mau zaharani, si tunaanza dua. Utakayechelewa, ukichelewa shauri yako. Kwa inshallah, nakushukuruni kwa mahudhurio yenu mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumemaliza hivi Jumapili ya leo, tunaweka nukta hapa. Tukutane Jumapili nyingine, lakini bado unayo nafasi kwa wewe ambaye haujaweza kuhudhuria siku hii hapa leo, nafasi bado unayo ya kuweza kufika katika kituo cha Abujada Islamic Dua Center kilichopo mtaa wa Rufiji karibu na kituo cha daladala cha Utan. Hapo bwana, utapata suluhisho ya matatizo yako yote, nuksi, mabalaa, mikosi, maradhi yote ambayo yanakusumbua. Suluhisho ni moja tu, Abujada Islamic Dua Center. Naitwa Farida Saif. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ukawa mtu wa kwanza Kupata taarifa zetu pale tu tunapokuwa tumeziweka. Tukutane wakati mwingine, kwa heri.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.